Karibu Tuzo Online.
Mzee wa Utopolo, rais wa AE, upo na tabasamu kweli kweli.
Bwana, tunatabasamu kuendelea kujikita kileleni, tunazidi kukata mizizi, alafu kipindi hicho wakati tunazidi kukita ile mizizi chini, huku ubingwa tunazidi kukaribia. Na hisi kwenye nafasi ya chini pale, nafasi ya pili pale, ile vita tumewaachia mtu na mdogo wake, mtu na shoga yake, bi mkubwa na mdogo. Na maanisha kwamba wale wauza juisi, tuseme wale wote wafanyabiashara ya juisi, na ndio maana walihama mji huu wakaenda kufanya mnada wao Mwanza kule. Na hisi ukiwa ninavyozungumzia wauza juisi, wale ni bi mkubwa na mdogo.
Kumbe wale ni bi mkubwa na bi mdogo.
Sasa huyu muuza Mo Energy, huyu muuza Zamkola, si juisi tupu hizi. Na ukiangalia zile juisi zina uwiano sawa, milimita 350 350. Kwa hawa ni mtu na shoga yake. Na ndio maana ile nafasi ya pili sasa hivi kuna vita kali kweli kweli. Alafu sasa utofauti kati ya Toto Amudi na mimi hapa na wale Azamu. Angalia mimi natoa sare naongoza ligi. Na mdunda mtu vigoli viwili kimoja naongoza ligi. Lakini watoto wa Mudi wanashinda lakini wako pale pale. Wakitoa sare wako pale pale. Wakishinda golini wako pale pale. Hawa tunafananisha na mashine ya kusaga. Kwa kule juu kule mimi nazidi kujidemba deba tu. Yaani kuna joto, kuna jua, kuna baridi kule. Lakini mtoto wa Mudi tangia ianze hii 2020 ngapi? 24. Mtoto wa Mudi kule juu hakujui kule.
Bwana
Na ajui hata kuna ladha gani kule juu kule.
mzee wa Utopolo, kabla hatujajikita sana kuzungumzia msimamo wa ligi na tambo zenu, uko peke yako?
Nani kwa muda huu hapa? Mimi wanasema kwamba jeshi la mtu mmoja. Mimi najiitaga jeshi la mtu mmoja na sasa hivi.
Maana tumeambiwa tuwe makini sana tunapowazungumza na nyinyi.
Na kwa nini? Kwa nini kwanza uwe makini?
Mna vitu vingine havionekani.
Vitu gani ambavyo vionekana? Angalia kwanza jezi niloivaa Golden Tenifu. Msimu uliopita kuna mtu mmoja alibebaga kiatu, aliweza kuiana magoli na nani Saido hapa. Lakini mwisho wa siku tukawa tumepiga sana makelele Saido jamani, na migoli ya penalti mingi, ana migoli ya maisha kombolela buto kwa wenzio. Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja wa namna hii alikuwa na magoli yote blockbuster one misery.
Anafanyaje?
Ana mtu wa namna hii aliondokaga. Na hii ni Voiva jezi, wanakumbuka msimu uliopita ule. Na hata kwenye timu ambao wamekwenda ambao wanajiita nani? Wanajiita kwa Kiarabu wanaita pyramid, ila kwa Kiswahili wanaita panda miti. Tunaona aliweza kupewa nini? Aliweza kupewa tuzo ya mchezaji bora kule. Lakini tuzo ile alipewa sio akiwa pyramid, wakati yupo Yanga. Sisi tunaelewana sijui. Hata kule Kafa alirudi na kiatu cha dhahabu, nyewe wenyewe mashahidi. Kwa Yanga hiki tunajivunia tukiwa kama mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa ni chuo cha fuzo kwa wachezaji. Hivyo huwezi kutoka Yanga alafu ukaenda Mtibwa, huwezi kutoka Yanga ukaenda sijui Pyramid, lazima ufe. Hivi ndugu yangu, leo hii ulikuwa form 6, form 4, alafu sasa siku ya pili yake unaamka unaenda kuingia darasa la kwanza. Sasa siku zote form 6 kule kwenye baba anaandika father, ila kwa huku darasa la kwanza kwenye baba anaandika baba hiyo hiyo Kiswahili. Sasa huwezi kumpigia mtu kelele ukasema mbona naandika leo baba na baada ya kuandika father. Kwa nini? Upo darasa la kwanza, kwa lazima uyumbe.
Sasa mzee wa Utopolo, mtu akiondoka chuo ndo mtupie na niliu.
Nani katupiwa majini she? Nani katupiwa? Jamani kuna kanyimbo hapa jamani, nimekaimba mimi jamani. Kuna kanyimbo hapa.
Twende kazi, twende kazi.
Kachimba shimo mwenyewe, kajifukia mwenyewe.
Ente
Sasa chaisome namba Fiston Kalala bai kwa bai, sijui tunaelewana, alafu nadumbukiza na kie umo umo, twakwinoma aye, twakwinoma aye na mzize. Alafu sasa Fiston Kalala Mayele naweza nikamkumbusha kitu kimoja. Unajua alivyoweza kuwika kipindi kile, kumbuka alikuwa na kocha wa aina gani? Pila nani alikuwa Profesa Nabi. Jamani, asimjua Profesa Nabi ni nani jamani? Asimjua Profesa Nabi ni nani? Alafu kipindi kile kumbuka kulikuwa kuna watu, alikutana na watu pale katikati pale, ukiona angalia kina viungo na kina Mudathir Yahya, ukiangalia kina kabla Moroko hajatoka kina Halidi wanamuita Dr. Z. Kulikuwa kuna pila nani yule anaipigaga blockbuster one mizeli mguu shetani mguu jini, ukitaka kuulize mtu huyo muulize Manula Aziz Ki funguo. Kwa ukikutana na watu hawa, haki ya Mungu lazima uende mjini. Sasa leo hii mimi nakuhakikishia ndugu yangu, huyu Fiston Kalala Mayele anaosema kwamba amelogwa, haki ya Mungu naweza nikasema nimekwambia hivi, yule kwanza kwenye soka la mpira wa miguu tuseme kashapotea.
sio kurogwa tu na majini.
Unaona bana, sasa ili aweze kujulikana inafanyeje? Lazima aende mitandaoni na kusema kwamba amelogwa. Amelogwa na nani? Kajiloga, yani mchawi kajiloga yeye mwenyewe. Kama amini atoke kule aliko aje arudi tena Yanga aone kama hajaenda mjini. Tatizo nimesema hivi, sio tunayatoa, hiki ni chuo, chuoni hamna uchawi humu.
Sasa akirudi si mnatoa majini?
Hebu angalia jezi jamani, ina mambo ya uchawi uchawi. Wangekuwa watoto wa Mudi na mijezi yao mekundu mekundu, ningesema waache, kwa sababu mchawi mimi ninavyomjua.
Mimi anatumia nguo nyekundu, nguo nyeupe. Sasa Tanzania inatumia nguo nyeupe na nyekundu na watoto wa Mudi. Alafu mimi kama nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kabla kujitegemea, hii tumeing'amua hii. Watoto wa Mudi sio kana tufanyia visa. Unajua, kumbuka karibuni karibuni hapo tuna mechi ya kimataifa. Wazungu wanaita not street not surrender. Blessed Daddy. Kumbuka walitupiga Jumatatu nyumbani kwao. Sasa watoto wa Mudi hao sija kama amempa Fiston Kalala Mayele pesa ili aweze kutuchafua chafua, ili viongozi pamoja na wachezaji baada ya kufikiria mechi ya tarehe 25 ya kimataifa waweze kumfikiria Mayele kule. Na mnamo tulikumbukaga, nakumbuka tulikutanaga na Azamu hapa msimu uliopita. Tulikutana na Azamu hapa, kulikuwa kuna moja imevubuka vup ghafla tu. Feitoto aliweza kutapakaa mitandaoni, anasema wanakula ugali na chumvi, anasema sio naidai Yanga, sijui ugali mwenyewe unako ugali na sukari. Maneno kwa hivyo. Kumbuka mechi kwa unakutana nani? Na Azamu hapa. Mwisho wa siku tukawaambia hili ngoja tuliweke la Feitoto pembeni kwanza, twende tukamdunde kwanza huyu mfunga madishi. Baada ya hapo siku ya pili yake tutamuita Feitoto. Baada ya kumdunda alambalamba hapa mbili zile kama nakumbukumbu, habari ya Feitoto ilipotea. Hata kuiongelea si Yanga inamlisha chumvi, si inamlisha sukari, si inamlisha nini, ikapotea. Kwa watoto wa Mudi hawa ni chakubanga chakubanga kweli kweli. Wanataka tupoteze maboya, tushindwe kufikiria mechi za ligi, twende tukatangaza ubingwa, washindwe tukufikiria mechi za kimataifa za klabu bingwa, tunaweza kuwafikiria watoto wa Mudi. Na sisi tunasema tumeling'amua, tunasema hata tukamdunda kwanza KMC, hata tukamdunda kwanza huyu nani, tuje tumdunde nani, Blaze Daddy hapa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo tutamuuliza sasa huyu alotupiwa majini, katupiwa majini au kaenda kwenye timu ndogo? Piramidi yake wapanda miti, timu ndogo ile shehe. Yanga ni kubwa, inaitwa Dar es Salaam Young African, watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika lote. Alafu yipo chini ya mwenyekiti anaongoza vilabu vyote barani Ulaya, Engineer Hersi. Sasa utakwendaje kwenye timu ya wapenda miti kule? Lazima kiwango chako kishuke shehe. Kama amini arudi Yanga likave, na mimi nakuhakikishia Yanga hii ya Pacome mwenye mpira wake umuite profesa, kama angekuwepo mpaka sasa hivi angekuwa na magoli 200 mpaka sasa. Yaani angekuwepo Yanga ya Pacome, hebu unaweza ukanitajia namba anayocheza Yao Yao ni namba ngapi? Nitajie sasa hivi hapa. Hey, anacheza namba ngapi? Hakuna anayejua. Nitajie namba anayocheza anayecheza Pacome nani? Nimemzungumzia nani? Yao Yao. Yao Yao. Anacheza namba ngapi? Haijulikani namba 2, haijulikani kiungo, haijulikani winga, haijulikani beki, haijulikani. Na hii umeona kwenye mechi ile ya kwanza, mechi zote wewe fuatilia Yao Yao. Haijulikani anacheza namba ngapi. Ukija kwenye mechi ile tuliocheza na Wajerajera, angalia Pacome anacheza namba ngapi. Unaona Yanga baada ya kupewa ile kadi nyekundu golikipa ile. Niulize, alienda kulikava pale nyuma nani? Alienda kukava nani? Pacome. Akaa amekaa kama beki. Sasa unaweza ukajiuliza hii Yanga inacheza na Pacome anacheza namba ngapi? Alafu sasa Yanga hii msimu uliopita tulikuwaga na tunategemea mfungaji huyu ambao ni Fiston Kalala Mayele. Safari hii sasa hivi ukizubaa Mdafri anakukanda, Mzize anakukanda, Aucho anakukanda, Pacome anakukanda, Doctors anakukanda. Yaani kila mmoja pale ukizubaa anakukanda. Sasa piga meza kama kila mmoja pale anakukanda. Je, angekuwepo sasa hivi mpaka sasa hivi yule mwamba yule huyu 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 alafu huyu sasa hivi angekuwa na goli 200, kwa sababu sasa hivi kwanza mshindani angekuwa mna, kwa sababu ukiangalia kwa watoto wa Mudi kule wanayemtegemea ni yule nani anayetegemea vigoli vya penalti. Ndio maana ukikosa penalti, angalia nyimbo ya uwanja, hatumtaki. Wanamuita nani yule alochezesha Kayoko. Yani sasa hivi watoto wa Mudi mpira wao wanategemea penalti. Wasipopewa penalti watoto wa Mudi, yani wanaona katika maisha yao kuna vitu fulani fulani hivi wamevikosa mwilini. Kwa hiyo sasa kama angekuwepo msimu kipindi hiki, haki ya mama tena, mpaka sasa hivi angekuwa na magoli kama 200. Alafu sasa amepishana na vyombo, amepishana na vitu. Msimu huu 2024 ngapi? 24 huu tunakwenda kutangaza ubingwa ule wa klabu bingwa. Msimu uliopita tumeishia robo na tumeishia finali kwenye kombe la shirikisho, tukarudi na medali za kafu. Si ndio nani alikuwepo? Fiston Kalala Mayele alikuwepo. Safari
Aliyowapeleka.
Na ndio maana akapewa kile kiatu cha kafu. Sasa kama kipindi hiki ndo angekuwepo, yani angevaa golden denifu, angevaa medali za kafu mpaka na ligi na kombe lenyewe. Sasa yule amepishana hivi, haiwezekani upishane na gari la mshahara shehe. Unaliona kabisa gari la benki linakuja nyumbani kwako, alafu wewe unaondoka. Nimemwambia Pacome kama eti Pacome tedu Pacome mimi nampenda. Namwambia Mayele kwa sababu Mayele hakuondoka na dharau, bali Mayele kilichomponza uchu wa pesa. Na niwaambia wachezaji, nimekwambia hivi, sasa hivi pesa siku zote zinaisha.
Ulitaka afe maskini? Si amekuja kutafuta hela.
Sisi tunaelewana, pesa siku zote unazitumia inaisha, lakini ubora wako Hauishi sawa sawa na nyumba na gari. Gari siku zote inavunjika, lakini nyumba inadumu milele, na ndio maana siku zote huwezi kusikia baba mwenye gari, utasikia baba mwenye nyumba. Kwa hiyo sasa yule alivyoona wale piramidi aka wapanda miti walivyoona amepanda dau, yeye akachungulia pesa tu. Baada ya kuangalia, je, ninako kwenda kiwango changu kitakwenda kitaendelea vile vile kama nilivyokuwa mara ya kwanza. Sasa hivi kuzungumzia kwenye mpira miguu, ukimuuliza Fiston Kalala hata mjumbe wa nyumba kumi hamjui. Sasa tumwambie, naweza nikamkumbusha huku Yanga kuna mtu ngoja namkumbusha.
Mpe neno ushauri.
Kuna mtu mmoja alikuwa kwa watoto wa Mudi nungunungu. Walikuwa wanamtaka nani wale? TP Mazembe. Nungunungu hakutaka kwenda kule kwa sababu aliona kienda kule biashara ndio inaenda kufia kule. Akaamua kunyuti huko kwa watoto wa Mudi. Mwisho wa siku Yanga amemchukua yule pale. Na mwaka huu anakwenda kuvaa golden denifu kule kafu kule. Sasa nimwambie Fiston Malala Mayele hakuondoka kwa dharau, bali utu wa pesa ndio ulomponza. Sasa mimi nimshauri jambo moja tu, kama anaona kwenye soka la mpira miguu anapotea, avunje mkataba wa Pyramid. Msimu ujao arudi tena huko Likave, aone kama mjini hajaenda mjini, anaenda yule. Vipi?